Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kutembelewa ndugu yangu hapa. Yote ilikuwa ni maandalizi ya yeye kwenda safari yake ya huko Kenya kwa ajili ya kusoma dini. Nashukuru kwa wale wote ambao wamemuunga mkono, ambao wamemsupport kwa kitu chochote kile kitu, na naamini leo alfajiri ndo anaondoka kuelekea Kenya kwenye masomo. Kwa hiyo dua zetu, baraka zetu zinahitajika haswa kwa ndugu yetu ambaye tulikopo naye hapa Tanzania, kwa pamoja tukashirikiana naye tukamtembelea kwa kila mara kwa mara. Kuna wale ambao walimjulia hali, kuna wale ambao walikuwa wanamsaidia chochote kitu. Niwape shukrani kwa watu wote ambao wamemsupport ndugu yetu mpaka sasa hivi anapoelekea huko Kenya. Tunamwombea dua na baraka tele kabisa kwa sisi wana DTV, tunawaombea hapo anapoenda basi aweze kufanikisha na aweze kutimiza malengo yake. Naamini tutakuja kuonana tena siku nyingine huko Kenya. Nikipata nafasi nitaenda kumuona, kumjulia hali na kujua masomo yake yanaendeleaje. Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Vipi hali? Ongeza sauti kidogo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona safari imewadia. Unaondoka kesho
Naam, kesho saa 10 alfajiri ndiye safari.
saa 10 alfajiri ndio safari.
Naam. Naam.
Nini cha kuambia watu wanaokutazama hapa?
Cha kuambia watu kwanza, nashukuru kwa sapoti yao na pia nauli inapatikana, na kuna mtu alijitokeza anasema atalipa ada ya mwaka mzima, ila vitabu na zile madaftari ndio sikupata.
Ndio. Ndio kupata. Kwa maana madaftari 12 zile
12 zile kubwa na vile vitabu ambavyo nilikwambia ndio sijapata hata kitabu kimoja ama daftari Naam.
ndio ambazo bado hujapata hata kitabu kimoja. Sawa, hakuna shida, heri. Cha msingi ufike kule. Ukishafika kule, mimi nitaweka namba zako kwa yote ambaye anaweza kukusupport. Kwa hiyo hata kama ukitumiwa pesa utaniambia, utaniandikia vitabu unavyovitaka. Utaambia nataka kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki. Mimi nitakusafirishia, utaenda kupokea, sawa?
Inshallah.
Kwa hiyo ina maana yote kwa yote, kwanza kwa kuwa sasa hivi ushapata safari ya kwenda, hicho ndio kikubwa, uwasili chuoni, uweze kupata nafasi, uendelee na masomo. Yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekubariki na amekuchagua wewe labda kuwa tegemezi tena mbeleni au kuwasomesha wa kizazi kingine kinachokuja.
Inshallah.
Mimi nilikuwa nimekuwekea ile hela yako, sawa?
Naam. Naam.
Leo ndakukabidhi hii hapa uweze kuondoka nayo, sababu hii ni yako, hii hapa uweze kuondoka nayo shilingi 100,000 hiyo, shilingi 100,000, sawa?
Naam.
Ile ambayo nilikwambia hii ni kwa ajili yako, kaniambia nikuwekee, basi hiyo nimekukabidhi, nenda nayo hela yako, itakusaidia kwenye matumizi madogo madogo ukiwa unaenda safarini, sawa? Sawa. Kwa hiyo mimi nakutakia safari njema, na huko unapokwenda ujitahidi uweze kupambana, sawa?
Naam.
Haya, sawa, hakuna shida, safari njema. Umekuja na pikipiki?
Ndio.
Basi haya, ngoja nilingize ile begi afu tuje tuondoke. Ndugu zangu, tunaondoka hapo, tunaelekea kupanda pikipiki. Ndugu yetu alikuja na pikipiki, alikuja mpaka kwangu. Kwa ina maana alikuja kuleta hilo begi ambao tulinunua vile vitabu vya mara kwanza. Kwa amesema nimuhifadhie, atakapomaliza tamkusanyia vitabu vile, ili mradi akienda kwa Ukongo asiteseke kuchukua vitabu vingine kwa ajili ya masomo yake. Safari ya muda gani?
Kufika huko
Yaani unatumia muda gani?
niliambia tukitoka hapa saa 10 alfajiri, saa 11 tunafika Mombasa ya jioni.
Saa 10 alfajiri hapa, saa 11 jioni unafika Mombasa. Ila kule shuleni ushaambiwa kwamba unakuja.
Ndio tayari kila kitu ameshanielekeza.
Na anayekupokea ni nani? Pale Mombasa ni karibu na shule.
Ule ananipokea pale, kuna mtu atanipokea pale, na yeye pia ni ustazi ambaye anafundisha kwenye madrasa, ndio nitafikia nyumbani kwake, alafu ndio ananipeleka chuo sasa.
Atakupeleka chuo. Haya, twende, maana umekuja na bodaboda, asije bodaboda akachukia bure. Ni safari ya kwenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu watukufu wapendwa Waislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kuna linahtadiya Allahu an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sala na amani zimwendee na ahli zake pamoja na Waislamu ambaye watakayeshikamana na mwenendo na suna za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Kwanza kabla ya yote, mimi wacha nitoe shukurani kwenu nini Waislamu wote ambaye wanayenisapoti katika kutafuta elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, katika safari yangu ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa mji Mombasa, Kenya, alhamdulillah nimefanikiwa, nimefika kwa salama. Na kuhusiana mambo ya masomo nimeshasajiliwa na pia ada ya mwaka mzima imeshalipwa, ila kasoro kuna baadhi ya vitu ambaye inatakiwa nivipate ili nianze kuingia darasani, na hiyo vitu ni vitabu na madaftari, na kuna mahitaji madogo madogo ambaye ilitakiwa nivipate kama vile dumu tatu ya kuwekea maji na beseni ya kufua na ndoo za kuenda nao huko uwani kuoga. Na tayari oneshe mahali ambapo napoishi. Hapa ndiye chumbani kwangu na hii ndiye uniform ya madrasa. Jana ndiye nilienda kuchukua kule kwa fundi. Hiyo hapa nimewaonesha, iko mbili. Kwa uchache wananiambia inatakiwa kupata tano, lakini alhamdulillah nimefanikiwa kupata uniform mbili, na zile hapo ndiye begi zangu zote miwili na pasi ambayo mlikuwa mmenunulia. Hapa ndio kwenye na kuishi chumbani kwangu, maana kila mwanafunzi ana sehemu yake anakolala peke yake, hawataki kulala watu wawili kwenye chumba moja. Basi mimi nitawaomba ndugu zangu watukufu watizamaji wa redio ya Kaka Fabi, muendelee kunisapoti, msinichoke, maana hapa mahali ambapo napofikia kidogo naona kuna malezi mazuri upande wa elimu na upande wa tuseme kuhifadhi wanafunzi, yani kuna usalama mkubwa. Kwa hiyo inshallah niombeeni dua, msinisahau katika dua zenu kuniombea muda wote. Na pia kuna kidogo mushkila upande wa kuwa napatikana mtandaoni muda wote, maana kutokana na ratiba ya masomo. Masomo kama nilivyoambiwa, kuna siku ambaye tunaanza kusoma saa 2 ya asubuhi mpaka saa 10 ya jioni, na kuna siku nyingine ambaye tunaanza kusoma saa 10 mpaka saa 3 ya usiku. Ndio ratiba ya masomo ambaye nilikuwa nimepewa hiyo. Kwa hiyo nitawaomba kwa hiyo vitu ambaye ninatakiwa nivipate ili nisichelewe sana, maana wenzangu wametangulia kuanza kusoma, maana wao tayari wameshakuwa na vile vitabu, madaftari, daftari 12 zile kubwa kubwa, madaftari 12 zile kubwa, na vile vitabu, ile orodha wameshaandikiwa tayari. Nitamtumia Kaka Fabi kwa jumla na ataiona, na ikitakiwa inshallah, nawaomba ndugu zangu munisapoti ili wiki hii ambayo tunayo, nikichelewa zaidi inabidi nianze kusoma kesho ama Jumamosi inabidi niingie klasi nianze kusoma. Kwa hiyo nashukuru kwa sapoti yenu mpaka mahala ambapo nafikia leo na gisi nilivyokuja mimi naona kama kuna utofauti fulani. Inshallah endeleeni kunisapoti, na mimi sina uwezo ya kuwalipa, ila nawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale wote ambao wanaendelea kunisapoti, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Na pale panakuwa pazito, Mwenyezi Mungu aweke kuwa nyepesi. Hiyo ndiyo ilikuwa ombi langu kwenu.
Biiznillah, kwa wale ambaye watajaliwa na Allah, basi nichangieni angalau chochote nipate hiyo vitabu.